Msanii kutokea 254 Kenya, KHALIGRAPH John, bonge la rapa ambaye nafikiri pia naye mwenyewe amekuwa kwenye changamoto ambayo anaamini kwamba yeye kama msanii ni wajibu wake kuweza kuipeperusha bendera ya Kenya na pia kuwa kiwakilishi kwa wananchi wa Kenya. Sasa katika swala ambalo aliweza kuweka bayana, na ilikuwa ni barua ambayo aliweza kuiandika na aliweza kupeleka Ikulu, na ilikuwa ni dedicated kwenda kwa William Ruto ambaye ni rais kutokea 254. Na katika barua hiyo lengo ama uhalisia wa kile alichokizungumza mara baada ya kama wiki mbili ambazo zilikuwa zimeshapita, KHALIGRAPH John pia naye mwenyewe alikuwa katika moja ya maandamano ya Kenya. Kwa hivi sasa ni kwamba kinachoendelea kwa 254 ni dhahiri shahiri kwamba kuna mchafuko na hakuna amani, kwa sababu kila siku, kila kukicha kumekuwa na taharuki ambazo zimekuwa zikitokea katika nchi ya Kenya, watu kuweza kuuliwa, lakini pia polisi kuweza kuwafanyia vurugu wananchi wa Kenya. Sasa kwa msanii KHALIGRAPH John, yeye kama rapa na akiangalia kwamba ushawishi alionao kwa jamii na hata mwenyewe pia, kwa sababu anaamini kwamba yeye anaweza kawa ni chombo cha kufikisha pia taarifa kwenda kwa Rais William Ruto. Hivyo nafikiri kwa jinsi inavyoelekea ni kwamba William Ruto kwa muunganiko wa wasanii hivi sasa naweza nikasema kwamba inaweza ikafikia hatima mbaya kwa 254 kuweza kumuondoa kwa nguvu Rais William Ruto. Ni kwa sababu tayari kumeshaanza kuonekana kwamba kumekuwa na wimbi la baadhi ya viongozi, wananchi, lakini pia na hata wasanii wenyewe wameona kabisa kwamba wanakoelekea nchi ya Kenya inaweza ikafikia katika mchafuko ambao utakuwa hauwezi tena kuingilika. Hivyo ombi la KHALIGRAPH John, lakini pia na maombi na hata katika barua ambayo aliweza kuidedicate kwenda kwa rais na Ikulu, ambapo nafikiri taarifa ambayo ilikuwa imeweza kutufikia ni kwamba KHALIGRAPH John ombi lake ni kwamba William Ruto kwa kinachoendelea anachoomba ni amani iweze kutawala, lakini pia kama kuna sehemu ambayo tayari ameshaona kuna mapungufu kwa nchi ya Kenya, basi aliweza kumwomba dhahiri shairi kabisa kwamba aweze kujipanga vyema kabisa kuweza kurekebisha yale makosa ambayo ameshayaona kwamba ameyafanya kwa hiki kipindi cha muda mfupi ambacho tayari imeonekana Kenya badala ya kuwa na amani bali inazidi kuwa na mchafuko. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni moja ya maombi ya KHALIGRAPH John na yameweza kupokelewa, na mpaka hivi sasa hatujapata majibu kutoka kwa William Ruto kwamba labda amejibu nini, lakini kama ni barua tayari imeshamfikia na yeye aliweza kuandika barua yake binafsi. Hiyo ilikuwa ni personal letter ambayo yeye aliamua kudedicate kwenda kwa Rais William Ruto. Nafikiri ni moja ya kujiamini sana kwa wasanii wa Kenya na hata wananchi wa Kenya. Sio jambo la kushangaza sana kwa wananchi wa Kenya, lakini pia hata kwa wasanii wa Kenya imekuwa ni jambo la kawaida sana kuweza kuona kwa baadhi ya wasanii kuweza kujiamini kumpa ujumbe ama kumpa taarifa yoyote ambayo inaweza kawa ni ya msingi kwenda kwa Rais William Ruto. Kwa ni moja ya taarifa ambayo imeendelea kuvuma na kuendelea pia kulipuka ndani ya nchi ya Kenya. Cha msingi zaidi, unaweza kudondosha maoni yako zaidi kwa hiki kinachozidi kujiri baina ya 254 ya ndani ya Kenya, mchafuko ambao bado unaendelea kuwaka kwa William Ruto. Cha msingi zaidi, tukutane kwenye upande wa comment. Ni Hatuboi Media.